Na mada ya leo kama ulivyoitambulisha, nidhamu katika kukosoana katika ndoa ama kwenye ndoa, ni miongoni mwa mada ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana. Tuliitambulisha hii Mwalimu Hassan mapema sana na ilitakiwa iende wiki iliyopita, lakini nikasema hapana, nataka hii iwe live kabisa, tuwepo.
Ndiyo.
Asante sana, karibu sana mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee, Mwalimu Hassan Ibrahim. Tuanzie na maana na dhana ya kukosoana, lakini kwenye ndoa mnakosoana vipi?
Asante sana. Kwanza kabisa tunaposema kukosoana, maanake nini? Ni kurekebishana. Kwa hiyo tukisema nidhamu ya kukosoana kwa wanandoa, maanake ni hali ya wanandoa kurekebishana changamoto kwa heshima, kwa hekima na busara, badala ya kumhukumu yule mwenzio, labda ukamwona mzembe, labda ukasema hajielewi, labda ukasema anafanya kwa makusudi. Maanake hiyo tutakuwa tunakosoa. Kwa nidhamu unakosoa kwa hekima na busara, na wakati mwingine kumpa solution, suluhisho. Usifanye hivi, fanya hivi. Hiyo ndio tunasema nidhamu katika kukosoana. Na katika kukosoana hasa tunaweza tukakugawa sehemu kuu tatu. Unaweza ukajikosoa wewe mwenyewe, tunaita self criticism. Kuna changamoto nyingine sio lazima wewe uambiwe. Wewe mwenyewe ukiona hichi kitu mwenzangu hapendi, na wakati mwingine nafsi ina tabia ya kujisuta, pale alikuja nikamshambulia, lakini si vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaomba radhi ama ukajirekebisha jambo lile usifanye tena. Lakini kuna constructive criticism, unamkosoa mtu kwa lengo la kujenga na kuboresha. Huo ndio utaita ukosoaji mzuri. Lakini vile vile kuna destructive criticism, unamkosoa mtu kwa lengo la kumhukumu, kwa lengo la kumuona mzembe, kwa lengo la kumuona yeye hana maana yoyote. Na hiyo ndio staili ambayo inaweza ikaleta migogoro mikubwa kwa wanandoa. Kwa nini? Kwa sababu kila mwanandoa anapenda aonekane na mwenziwe yuko kamili,
Kitu ambacho hakiwezekani.
na ndio maana kuna wanawake wengi sana, lakini ukasema mimi namtaka huyu, na kama una mathna na wataka hawa, kwa maana kundi umeliacha, sio? Hali kadhalika na yeye, pengine kuna wengi walikuwa wanakuja, lakini akasema hapana, mimi namtaka bwana huyu. Tafsiri yake ni nini? Anajua kwamba wewe utamvumilia, utakuwa una hekima, kasoro zake utazimezea, na kama utamwambia, utamwambia kwa hekima na busara.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio dhana kwa ufupi sana kuhusiana na mambo ya kukosoana kwa wanandoa.
Mwalimu Hassan, ni aina ipi ambayo si nzuri kumkosoa mwenzio?
Asante sana. Kuna aina hii tunasema destructive criticism. Unamkosoa mtu kwa kumbomoa. Lengo la kumkosoa mtu ni kumjenga, kumsaidia, kumboresha, kumkuza. Lakini kuna ukosoaji fulani, kwanza unamkosoa in harsh way, kwa ukali, kiukatili, kana kwamba hana zuri lolote aliwahi kulifanya. Huo sio ukosoaji. Ama kumkosoa mtu wakati mwingine ana mazuri mengi kafanya, kwa kutumia unafanya ile filtering, baya moja hilo ndio linafuta mazuri yote. Huo sio ukosoaji, sio? Lakini kuna staili fulani ya kukosoa, kuna tunasema idealization. Unamkosoa mwenzio kana kwamba yeye anajua kila kitu. Kwani wewe mwenyewe ndo hujui kama mie leo nimeamka si mzima? Mbona mimi hujaniambia mke wangu? Ile kuniona tu umejifunika shuka kama vile ndo hujui kama mie naumwa. Sasa hakuna mulahaka wowote.
Inabidi upige ramli ujue kama anaumwa au haumwi.
Sasa unasema idealization. Manake unatengeneza mazingira, akili yako inakwambia huyu bila shaka anajua, kumbe maskini hajui lolote. Au personal attack. Unamkosoa mtu personality yake, mwenendo wake, hukosoi tabia, unamkosoa yeye binafsi yake.
Kumshambulia.
Ndio maana Mungu kakuumba mrefu wewe, ndio maana Mungu kakuumba mfupi wewe. Umenifahamu? Ndio maana watu wengi wanasema, maana non specific.
Yeah.
Hiyo inaendana na ile sifa ya kumkosoa mtu.
Tizama bichwa lake lile.
Ya sasa huo si ukosoaji, huo uhuni. Kumkosoa mtu manake unakosoa kile kitendo anachokifanya kwa kumboresha. Na kama una desturi ya kumkosoa, basi pale anapofanya mazuri pia nayo umfanye nini? Umwambie. Lakini kuna staili fulani ya kumkosoa mtu tunasema labeling. Labeling, unamkosoa mtu kwa kutafuta jina maalum. Anaanza gubu, bwana gubu unataka kusema nini?
Bimalalamiko naambie ndio unamlebo kwa jina maalum, hiyo si utaratibu. Au pengine unamkosoa mtu kwa yelling, ukali. Zamani unajua mimi kusema yangu nasema kwa sauti kubwa mara nyingi na najitahidi.
Mpaka nakupunguza wakati mwingine.
Yes, unanifunga speed cover. Hata siku za mwanzo waifu basi jamani hicho kitu kifanyie. Mimi mwenyewe naona nazungumza sauti ya kawaida. Sasa kwani mume wangu lazima unitolee ukali?
Sawa sawa.
Wakati kumbe ndo nini, lakini itabidi nijiregulate sasa. Nijifunge speed governor.
Governor
Kwa hii nayo tunasema kwamba si ukosoaji mzuri kwa ukali. Ama unamkosoa mtu kwa bullying. Bullying, kumdhihaki, kumpa maneno yale mabaya.
kumdhihaki.
Ama unamkosoa mtu kwa kutumia matusi. Na sana wazee wanafanya. Njoo, njoo, ondoa hili bicho la babako hili. Pengine nguo hiyo imekuwa vibaya. Mshanifahamu? Sasa yote hii maana yake si style nzuri. Kwa nini hizo sio si style nzuri? Kwa sababu nature ya mwanadamu anapenda ukamilifu wake kwa kila jambo. Kwa hiyo hata yale maeneo anayokosea kwa ubinafsi na maumbile wa mwanadamu, maana yake utumie hekima za kiwango cha juu, vinginevyo mtagombana.
Hakuna marekebisho kwenye makosa hayo.
Yapo, unaweza ukamrekebisha mtu, na kuna njia maalum za kumkosoa mtu kiungwana. Kuna njia tunaita sandwich method. Sandwich, eh?
Sandwich hiyo.
Unachanganya. Sandwich manake ni njia ya kumkosoa mtu kwa kuanza na jambo zuri, halafu unakuja eneo la kumsaidia, kumkuza, kumsahihisha, halafu yes, halafu mwisho unamalizia kwa jambo zuri.
Na unakwenda kwenye tukio, sio mtu.
Mfano, hebu nipe mfano wa kumkosoa mtu katika jambo lolote, alafu na mimi nikupe hiyo mistari. Taja tukio mfano,
Kwa mfano umemwagizia kitu dukani.
Halafu
Kaleta vitu tofauti na vile ambavyo wewe umetegemea.
unavitaka sasa hapo ya una simple.
Alafu ndo sikukuu kesho hiyo.
Kwanza unaanza kwambia, asante mume wangu, asante kwa kujali, lakini hii ulionunua siaga, nilikuwa nataka Blue Band, wamenunua hii siagi.
Na mpaka leo mimi umri huu Mwalimu Hassan sijui tofauti ya Blue Band na siagi. Kila siku nachanganya.
Uvumba na udi unajua na ubani.
Ndo kabisa. Ndo kabisa.
Asante mume wangu, wow. Lakini hii umeleta siagi hii inakuwa si nzuri kwa kufanya kitu fulani. Lakini hata hivyo alhamdulillah, hichi umeleta wewe uliyokuagizia uzile ndio hicho ndicho hicho, hii tu tabii tukabadilishe. Kama upumzika afu baadaye utaenda tutabadilisha. Kwa umeanza kumsifu mwanzo, au sio?
Sikiliza mimi
Wow, asante mume wangu, umeleta vitu vyote. Lakini kimoja ulifaka hujakiona, lakini hii ninayotaka ni bwana wewe naye kwa kujitia wazimu. Mimi kwambia Blue Band unaletea hii siagi, ama mwangu unapenda kuzirusha nawe. Sasa it is not good approach.
Yeah.
Na ndo watu wanafanya. Na ukimuuliza mtu anafanya hivi, pengine mama yake alimuona vile vile anamfanyia baba yake, na pengine hajawahi kumuona baba na mama wakiishi.
Kwa ameishi.
Ndio changamoto za kwenye ndoa hizi, si kama hatutakani hivyo. Watu hawana role model, wale watu wa kujifunza. Ndio shida zilizokuwa katika ndoa.
Wana role model za series.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo yeah, hawana vile. Kwa hiyo sandwich methods.
Yeah.
Na kuna njia nyingine tunasema SBI method, situation, behavior, impact. Manake unamkosoa mtu kwanza kutizama situation, hali ama kipindi cha tukio na ile tabia, alafu athari yake.
Yeah.
Sasa mke wangu wewe, naona umenuna tu, humuulizi. Sio kwamba labda ami akinuna namwachia tu na wazimu wake. Haya, mbona mke wangu umenuna, nimekuja. Sasa unaanza situation. Jana mume wangu ulivyonifanyia sijapenda. Jana umeanza situation, sio?
Yeah.
Alafu unakuja behavior, umenitulia ukali mbele ya watoto, tabia hiyo.
Yeah.
Alafu athari, sijajisikia vizuri.
Ndio.
Umenielewa vizuri eh?
Ama sijapenda.
Sijapenda, sijajisikia vizuri. Au unamwambia sijajisikia vizuri, usifanye siku ya pili, kama kuna tatizo niite pembeni. Hali kadhalika na mwanamume ndio hivyo hivyo. Mume wangu leo mbona kama mchungu mchungu.
Mtu huyo chungu mchungu, kaamka mchungu mchungu.
Mwanamume sasa zamu yako kama mchungu mchungu. Jana
Kawa muhogo wa maweni.
toka jana niko tafrani. Kwa nini? Ushaanza jana niko tafrani. Si wewe vile nilivyokuambia usiende harusini ukenda. Tayari hiyo tabia ushamwambia.
Si nimekuletea kuku niliporudi.
Si hiyo tusema kwamba usiku, kwani mimi shida yangu kuku sikana bila ruhusa. Ambia sasa wewe unaenda umeenda bila hata kuniaga. Ame sijajisikia, nimejiona kama si mume, thamani yangu imeshuka.
Hakadha. Hiyo inaitwa situation, behavior, what na impact, athari uliohisi wewe. Lakini kuna njia nyingine tunaweza tukaitumia, tunaita compliment improve compliment. Compliment inafanana sana na ile sandwich. Sandwich unaanza zuri, unasahihisha, unakuja na zuri, sio?
Sawa.
Lakini kwenye sandwich inawezekana mtu ukampa sifa wala hana,
Kama sifa ya sandwich yenyewe.
ukamkweza kama hizo tulizozisema.
Kama sifa ya sandwich yenyewe.
Yeye anaambia wow, mamangu mimi ninachokipenda, maanake nikikwambia kitu alhamdulillah unafanya, nashukuru. Pengine kaidi hilo, sio? Lakini leo kidogo, jana si umepitikiwa ndio umesahau. Jitahidi kesho ukifanya hivi, ndio maana nakupenda mume wangu. Na kama laghai tena unamcharaza busu la kichwa. Watu siku hizi si malaghai kwa katika mahusiano wako serious sana, sijui maisha au vipi. Kukumbatia mtu anaona kama anakumbatia moto.
Anaona kama dhambi.
Tatizo. Sasa kwenye compliment, improve compliment, maanake kuna genuine, udhati kabisa, unampa sifa ya kweli. Kama kuna changamoto una improve usahihisho wake huo hivi, alafu unarudi tena kumpa sifa zote unazompa zile zinakuwa ni za kweli. Zote hizo tunasema ni hapa. Na nyingine tunasema empathetic approaches. Unamkosoa mtu kwa kuvaa viatu vyake, kwa maana kosa lake unasema mbele.
Sawa.
Pengine ana tabia ya kukugomba mbele ya watoto, ana tabia ya kukujibu mbele ya watoto.
Ndio.
Sasa wewe unatumia hiyo empathy kama ni njia ya huruma fulani tu, ambia mume wangu njoo, ama mke wangu njoo, unajua hawa watoto wetu wanakuwa wakubwa, wakituona tunatoleana maneno hivi. Pengine msemaji wewe sio mtoaji maneno, unamwambia huyo anayetoa, wakituona tunatoa maneno hivi, watoto hawa watakuwa hawatuheshimu, tujitahidi.
Sawa sawa.
Sasa umevaa viatu vya mwenzio, pengine tabia hiyo anayo mwenzio, lakini wewe hujajiingiza kule. Na njia nyingine tunasema ile solution focus approach. Unamkosoa mtu kwa kumuonesha suluhisho, sio unamwambia tu mwanamke wewe huishi kulalamika, wewe kazi yako kulalamika. Pengine anachokilalamikia cha msingi
Namna ya kukisema ndio shida.
anaweza akakizungumza ya msingi. Sasa mume wangu unaondoka hapa, hata kuniachia majani ya chai mchana, mimi nile nini, usiku nile nini? Sasa mwanamume wewe una nini? Na uishi kulalamika, hujui kama mimi sina. Hilo sio approach. Solution, mwambie kweli ni jukumu langu hili, lakini kwa kipindi hichi mkiwa unapitia magumu na wewe mwenyewe unajua. Hata hivyo tutafanya hichi na hichi na hichi.
Utakunywa maji ya mkandaa.
Na hakuna kitu kibaya mwanadamu kumkosoa, halafu unamkosoa mtu pasi na kumpa positive solution. Na mwisho kabisa, approach nzuri kabisa ya kumkosoa mtu, usiwe unafanya tunasema same standard, usiwe double standard. Una wake wawili pengine wanakaa pamoja, kumkosoa huku ambia basi Bisalama ndo usiwe hivyo. Akifanya Bi Fatuma, wewe najua tabia yako, wewe ndo mkorofi wewe.
Sasa umewezwa?
Kuwezwa kitu chingine, kuna kitu kinasema ni integrity. Wewe wezwa, lakini usisahau uadilifu.
Sawa sawa.
Sawa? Kuwezwa, kwani kuna watu hawajawezwa? Tunawezwa, lakini uadilifu ndio kitu muhimu.
Umesema umebenwa.
Kwa hiyo Sheikh Salu, hizo ndo namna nzuri za kukosoana. Naam.
Kuna swala la kukosoana mbele za watu. Wakati mwingine wanandoa, halafu wengine ni ndio utamaduni wanaona kawaida tu.
Ndio.
Mbele za watu, wapo mtaani, wapo uwanjani, vitu vya kawaida.
Uwanjani, uwanjani.
Ndio.
Tizame vile alivyo. Wewe hakunifanyia hivi, mimi kama si mkeo au kama umeona?
Na wengine hata kunitosheleza hunitoshelezi, anaambiwa hivyo mbele za watu.
Haya. Mshaharibu mada hapo.
Yes, Sheikh Salu, sababu ya mwanzo ni maadili.
Ni kweli.
Mtu aliyefunzwa akafunzika akapata malezi mazuri akawa na vigezo vizuri, na akajifunza vizuri, kakuzwa vizuri na vinasaba vya familia vizuri, khalidan mukhallada, milele na milele.
Ndio.
Mtu hawezi kufanya hivyo, hawezi kufanya hivyo. Kama mtu umelelewa vizuri ukatoka na kibwebwe ukashambulia, manake ushavurugika, aidha huna malezi wewe kabisa kabisa.
Na msubiri leo arudi hapa.
Tena si mwanamume si mwanamke. Moja hiyo. Ya pili, sifa. Kuna baadhi ya watu sifa wanataka waoneshe kama huyu mimi nimemweza, naweza nikamwambia tena, naambia mbele, namsubiri akija, yuko barazani. Kwa sisi watu wa ng'ambo tukaa vibarazani.
Yule nimemweka hapa yule.
Yes. Kwa hiyo akianza kuja, bwana wewe, kabla hujaweka Vespa yako njoo, Mbele za ndio nini kunifanyia hivi?
Wakati ndo anasuku pengine anasukwa na shoga yake hapo.
Pengine sasa anasubiri aingie ndani amwambie, si nakwambia nitamwambia yule. Mimi Salum nimemweka hapa mimi Salum.
Hafurukuti.
Sasa nyingine ni sifa, sio?
Sasa
Lakini nyingine tunasema ni low emotional intelligence, kiwango cha uhimilivu wa hisia. Kuna baadhi ya watu wana kiwango cha chini kuvumilia hisia zao, kwa maana overreact, oversensitive, manake wanalipiza response yao inakuwa kubwa na jambo dogo wanaliweka linakuwa kubwa. Hiyo nayo ni shida. Lakini sababu nyingine ni mahusiano mabaya. Wanandoa wenye mahusiano mabaya.
kivipi anakuwa mabaya?
Yes, kwa mahusiano mabaya manake humo ndani wana migogoro ya mara kwa mara. Kwa hiyo kila kati yale machungu yakimtafuna anaona bora yeye aseme tu ili kumkomoa. Na wengine ni traumatic bond. Kadri anavyomwambia mwenziwe maneno mabaya akamkashifu, ndio roho yake inatulia. Ndio anahisi kwamba akiumia yeye, mimi naumia rohoni na yeye mwache aumie. So those are all problems.
Yeah.
Sasa hiyo sio namna na hilo ni tatizo. Lakini huna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Mwenyezi Mungu anasema, manake katika ndoa, wanandoa ni vazi, kila mtu amstiri mwenzio. Utakapomwambia mwenzio mbele za watu hukumsitiri. Na moja miongoni mwa misingi imara mushayada imara katika ndoa, manake ni hiyo kitendo cha kustiriana. Mtakapostiriana ndio roho ya mambo mengine yote, mtahurumiana, mtavumiliana, mtaaminiana na vitu vingine vitatokezea. Na ndio maana tunaambiwa kule katika Uislamu kuna hadithi Mwenyezi Mungu na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wazi wazi kabisa kuhusiana na umuhimu wa Muislamu kumsitiri Muislamu mwenziwe.
Islamu mwenziwe. Nakutana na namba
Na anasema man satara muslim satara Allah yawm al-qiyama, kwa maana ukimsitiri mwenzio na Mwenyezi Mungu anakusitiri siku, na si siku ya kiyama tu.
kabisa. Na unastiriwa kesho.
Naturally Mwenyezi Mungu ukiwafichia aibu wenzio, ukimsitiri anakusitiri hapa hapa katika mitihani mikubwa.
Kuna namba Mwalimu Hassan unakutana nazo humu. Wewe kosoa kadiri unavyokosoa au sema kadiri unavyosema. Kitu kaidi hatari, na hakuna eneo ambalo anashindwa kutoa jibu.
Yes, kuna watu mbalimbali. Kuna baadhi ya watu tunaishi nao tu, wapenzi wetu, wake zetu, waume wetu, viongozi wetu, lakini bila kujua wana mental health problem. Wana changamoto ya afya ya akili.
Nenda ishi naye tu.
Yes, wana changamoto kabisa ya afya ya akili. Kuna watu wanagubu mno ambalo si la kawaida.
Sasa tunaita ukaidi kisirani. Kidudu, siku hizi kuna lugha nyingine pia wanaita kidudu.
Hii ni udambu udambu wa lugha.
Ana kidudu, ana kisirani, mkaidi.
Lugha hii, matumizi ya lugha yana maana, ziko maana mbalimbali. Kwenye stylistic kule, yani mitindo ya lugha, kuna maana frozen style. Kuna lugha maalum zitatumiwa na wataalamu. Sio ukiniambia mie hilo gubu sijui nini na terminology yangu. Kuna lugha consultative ya ushauri zaidi. Kuna lugha casual ya mitaani. Kuna lugha informal, au sio, vijiweni hakadha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo itategemea, lakini yote ina sawa sawa. Wengine wanasema kamari, kubeti, kombola. Nakumbuka zamani ya kombola hakadha.
Ya.
Kwa hiyo hali kadhalika kuna watu wana magubu, gubu ambalo unaliona si la kawaida.
Sawa sawa.
Wewe katika mazingira ya kawaida umwambie mtu kila siku akifanya kosa unamtishia kisu, kuna siku nitakuchinja wewe. Sasa wewe mtu abnormal, ana psychopathy, haiko sawa kabisa.
Kuna jamaa alipigwa kichwa na mkewe akang'olewa meno.
Sasa umeona, na kama utatrace historia huyo mume, ukimwona mwanamke si mtu wa kupambana. Ukimwona mwanamke kapambana mpaka kuingiliana mwilini, aidha mwanamume anapiga, aidha mwanamume mlevi, wakati mwingine anamwadhibu, aidha alipitia mapitio ya kuadhibiwa nyumbani, au ni tomboy, wale wanawake ambao walo karamuka, au alikuwa anakaa na kaka zake, ndugu zake wanaume, mara kwa mara wanapigana, au mama na baba walikuwa wanatuangana.
Yeah. Anaona ile vurugu ile.
Lakini si desturi kabisa mwanamke kusema.
Toka kopi.
Wapo watasema kama maneno mkuki basi anakutoboa, lakini wanasema. Kwa hiyo manake nini? Kuna wenzetu tunaishi nao wana psychopath, hawana hisia kabisa, anaweza kujibu lolote popote, hajali kabisa kabisa. Sasa hiyo si hali ya kawaida, kwa sababu lengo la mapenzi ni huruma, kusikilizana, upendo, kuheshimiana.
Sawa sawa.
Sasa ukimwona hivyo, manake principle zote anazikosa. Pengine mtizame, amepata child abuse huko udogoni, aidha alikatiliwa, alijikuza mwenyewe tu, hakuheshimika, au jamii yake ina mfumo dume. Lakini Katika hali ya kawaida kuna matendo tunayofanyiana humo katika ndoa sio matendo ya kawaida hata kidogo.
Uhuni
Uhuni. Kwa yote hiyo kwa hiyo sasa swali la ukaidi. Ukimwona mwenzio ana ukaidi uliopindukia, hasa mwanamke. Tabia ya ukaidi sio tabia ya mwanamke. Narejea tena, mwanamke kuwa mkaidi kwa mumewe, kwa mpenzi wake sio tabia.
sio tabia yake. Kwa hiyo ana shida gani huyu?
Mwanamke mara nyingi kiasili wanawake wanatakiwa wawe watiifu. Ndio maana ukisoma Ar-Rum, Sura Ar-Rum, sura ya 30 ya 21, Mwenyezi Mungu anasema kwamba miongoni mwa dalili za uwepo wangu ni kukuumbieni hawa wanawake ili mpate utulivu na kunyunyiza mapenzi na huruma miongoni mwenu, mawadda wa rahma. Kwa mwanamke unapomuona manake kiwango chake cha utiifu kiko chini, huyo kavurugwa, si desturi. Au mwanamke hakupi utulivu, kavurugwa, sio desturi. Lengo la mwanamke ni kuleta utiifu, na eneo pekee la mwanamke ambalo wanaweza kumuini mwanamume, ambalo wanadanganyana wengi huko, si kumpakia hina. Hina kwa, kama tunasema kwamba ile kwenye research ni exam, ni sema ni tunasema nini, independent variable au extraneous variable, ni vitu vya ziada tu.
Kweli
Sijui umepaka hina, sijui umepaka wanja, sijui ukifika sijui kwenye kidombaki uko unacheza vizuri.
shughuli haihitaji hina, rangi ya mdomo
Maana ni vitu vidogo tu vile kabisa kabisa. Ndio maana kuna watu wanakuwa wanashangaa kwamba mtoto mzuri yule alienda kumuoa hana lolote, kaniacha mimi, unaona mtoto mie yule ndio sawa. Watu hawana shida ya nywele zako na rangi yako. Watu shida yao heshima.
sawa sawa
Mwanamume anayekosa heshima atapata mental health.
Sasa huyu
Lakini hali kadhalika vile vile na mwanamke sasa. Usifikirie swala hilo ni la mwanamume tu. Mwanamke yeye swala la utiifu, kuheshimiwa anapenda. Mwanamume utiifu, lakini anachokipenda zaidi mwanamke apate mtu wa kumjali kwa hali na mali.
na mali
Huna mali basi mjali kwa hali. Lakini ukiitwa tu mtu ukali na maneno mengine, sasa haya yote manake ni maneno mambo mabaya na yanaweza kumfanya mtu akawa mkaidi.
unaona,
Lakini kubwa kuliko yote, wanawake ambao watakosa, nasema na hili nitalisema mpaka nitaingia kaburini, watakaokosa vigezo vya baba mwema, mama mwema, sio tumeelewana vizuri eh?
yeah.
Narejea tena, mama anaweza akawa ukhti mwema mpaka basi, lakini toka yuko mdogo hakuona yale maisha ya baba, maisha ya mama kufarajiwa, maisha ya mama kumsikiliza baba. Mtu huyu hawezi kunyooka. Sisi hatujifunzi tu kwa tabia za automatic, tunajifunza kwa kuona.
Au kwa kusoma darasani
Mwanamke huyu anaweza akapata shida katika utiifu wa mume,
sawa sawa
na ndoa zao hizi hawadumu, na wanaume mara nyingi wako kwenye tafrani mara kwa mara kwa sababu tu ya utiifu. Na utiifu kwani ni nini? Kwani kumpikia sina mpikia? Sio humu siku nyingine mie pesa natoa mie, mwanamume suruali tu huyo. Hiyo haitoshi wewe kwamba umefanya utiifu. Toa pesa zako zote, mnulie nguo kila siku, lakini kama humtii, na kutia maanake ni pamoja na kumtii, maanake pamoja kumsikiliza.
sawa sawa,
Sasa wakati mwingine ndio kwa kumalizia, Sheikh Salu, mtu atakwambia mwanamume huyu unamuelekeza, ukimwita mpange, anarusha huko, si tatizo. Ukiona wakati mwingine mwanzo mlikuwa mnasikilizana, lakini baadaye akaja kitu kidogo, hapana, niachie mie, nifanye hivi mie, nifanye hivi mie, inakuwa shida, tatizo lipo, kishapunguza imani. Au wakati mwingine kuna baadhi ya watu wanaoa, nikitoa hii mifano ya kuoa, wakati mwingine kuna watu wanamwambia mke wangu, Bi Amina, yale maneno yote mumeo anakuambia weye. Lakini smart, she is very smart. Ambaye hizo notes wakati mwingine yes, tunazo zile nani kweli.
mashallah,
Nachokiandaa wakati mwingine tunaandaa pamoja. Na kesho naozungumza mada fulani, hebu tuingie kwenye mtandao. Kwa hiyo hata akisema naona nothing tu. Sasa akisema hivyo wajue wenyewe tunafahamiana.
safi kabisa.
Sasa wakati mwingine tunapoongeza wake, kuna changamoto inatokezea. Wanawake wanakuwa wa moto sana. Narejea tena, wa moto kwa maana unakuwa mwanamume huna wema. Kila unapoenda maneno mabaya, maneno mabaya, maneno mabaya, mwisho mwanamume anapoteza imani, kwa sababu ile heshima yake anaona inafanya nini? Inapotea, utu wake unapotea.
Badala ya kutafuta solution. Wako wenye changamoto kweli, lakini je, maneno mabaya ndio atakayosaidia kutengeneza ndoa yako? Hatimaye watu wanaachana. Ndoa nyingi watu wanaongeza wake, fanya utafiti, katika ndoa 100 ndoa 60 zinavunjika baada ya mume kuongeza mke. Hiyo ni mada maalum tukija kutengeneza misongo ya mawazo kwenye ndoa, kuna mada naiandaa, tutakuja kusema hiyo.
Au zinakuwa zinaning'inia vurugu mechi. Sawa, muda unakwenda. Muda unakwenda.
Ndio
Kabla kwenda kwenye message, kuna swali nataka kumuuliza hapo.
Kwenye message, kabla ya kwenda kwenye message, mimi nataka nirudi hapa hapa.
Kabla kwenda kwenye message, kuna swali nataka kumuuliza.
Sasa huyu mwanandoa mkaidi, unaweza ukamsaidia vipi huyu?
unaweza kumsaidia. Kwanza, ukimwona mtu mkaidi, ana hasira, anatokota ndani ya nafsi yake mkali, kwa maana ana maumivu, ana hofu au ana wasiwasi, lakini anauficha kwa kutumia ile tunaita inflected confidence. Sasa wewe cha kufanya, sifa huyu mtu unamsifu na kumuona pale anapofanya mazuri unamuappreciate. Na mimi nimefanya utafiti, watu wenye hasira sana wakisifiwa wanafurahi. Kwa hiyo sifa, jambo la mwanzo, msifu.
Sasa shatulewa ukali hapo, unasifu saa ngapi?
Nakwambia tena, msifu sana, mpongeze, muoneshe bashasha, muonyeshe ujasiri, kwa sababu hata ukimwona mtu mkali, over defensive, ana wasiwasi, anxiety, ana hofu, au wakati mwingine anajilinda kwa maumivu yake ambayo wewe hujui atakayapata wapi.
Au ana maumivu?
Sifa ni kumpongeza, msifu tu kwa yale mazuri, na hata kama utamkosoa unaweza kutumia sandwich au CIC. Hakuna binadamu wanokataa sifa jamani.
Sawa sawa.
Msifu kwa ungwana na usifu kwa kumjejea, kwa sababu hana mabaya yote. We miaka yote anakupikia chakula za mwanamke mbaya nini, hajakutilia sumu hata siku moja, ndo anakupenda huyo.
Na umekuwa nguru kweli siku hizi.
Sasa tabia hizo za kihuni, unajua kuna watu tunaishi nao huko, wewe mtu ambie mwanamume nguru kwa maana anapenda sifa, au mtu mbele za watu mwanamume wangu nguru, mume wangu ana sifa. Hakuna. Msifu mwenzio kwa maneno mazuri. Yaani kipengele hicho kama tutawin. Bwana anachelewa kurudi, sio kwa rudi mapema, usimwambie umefukuzwa nini huko. Wow. Huyu ndo mume ninayemtaka mimi. Asante mume wangu umerudi mapema.
Unanipigia simu saa hizi vipi leo kulikoni?
Sasa tatizo. Sawa sawa na mtu mna mgogoro, alafu mtu unatia udi, unatangazia kwamba mnamtilia udi hakai. Eka mahusiano mazuri ndio harufu ya udi itaingia.
Sio udi haukai wala hii na haifanyi mtu akae ndani.
Sasa siku moja kuna sehemu nilienda kufanya kipindi. Anasema kuna mtu alikuja katika channel fulani. Alikuja akatuambia mume akirudi ukimtia maji ya moto, ukimkanda anafurahi, lakini wangu mimi nimekuja tu nikamchua miguu kwa maji ya moto kanipiga teke.
Tabia mbovu
Nikamwambia kwani mnaishi vipi mahusiano na mumeo? Tunaweza kukaa wiki hatusemesha. Ngambia boresha mahusiano.
na uhusiano.
Boresha. Ukiboresha mahusiano kwanza, mkifahamiana vizuri, kila kitu kinaenda vizuri.
Hakatai kitu, hakatai kitu. Sawa.
Makosa ambayo watu wanafanya katika kukosoana.
Mtu hajui.
Yes, kitu cha mwanzo usimhukumu, non-judgmental. Unapomhukumu, yani unapomkosoa mtu usimhukumu. Kumhukumu maana yake kumfanya yeye mkosefu. Moja. Pili, kuna watu wanakosoa manake hawako specific. Ukimkosoa mtu mkosoe kwa lile jambo tu ambalo analolifanya, na usimkosoe kwa kutizama mambo ya nyuma tele. Manake ulizoea, uliwahi kunifanyia hivi, nilivyomzaa Hamrani ukafanya hivi juzi kati kwenye manake be specific katika jambo hilo. Lakini time, lazima usome alama za nyakati. Unapomkosoa mtu mtizame yupo katika mudi gani. Usivamie, mtizame muda ambao unahisi ana furaha, basi wewe mkosoe. Lakini vile vile makosa tunayofanya ile mara kwa mara kuwa na lawama, hasa blame shift. Mume wangu hapa ufanye hivi, na wewe mbona hujafanya jambo fulani? Hilo tatizo. Maana wewe msikilize sawa, yes, lakini kukosolewa pasi na kumsikia anayekukosoa, au unamkosoa mtu mambo tele huko mwazi, baadaye unakuja kumrundika madude tele, hiyo nayo ni shida.
Tit for tat.
Lakini kibaya kuliko yote kumkosoa kwa kumdhalilisha utu wake, ujana dume wake, kabila lake, dini yake, yote hayo ni tatizo.
Wewe mwanamume kwani wewe?
Sasa hilo tatizo, na hao ndio wanatufanya sasa tukawa tunatumia madawa ya kuongeza nguvu.
Mwaka wa 10 huyu mtoto mmoja tu.
Kiwango kikubwa unajua wanaume wengi ambao wana changamoto za masuala ya nguvu za kiume, Asilimia kubwa watu wengi wanafikiria labda ni afya, wengi wana changamoto za kisaikolojia kuliko hata, kwa sababu wale ambao watundu anakwambia kwamba na si nzuri.
Sawa sawa.
Natoa mifano jamani, wala mtu asije akataka sifa, mimi simo. Katika sehemu ya halali anaweza asiperform vizuri, lakini akiruka anaweza akaperform vizuri. Maanake that is psychological problem. Kama ana tatizo hili la kiafya, maanake hata huku asingeweza kurusha. Sote ni tatizo hili. Kwa hiyo kama watu wataishi vizuri kwa upendo na kusikilizana, basi hizi changamoto zinaweza zikatoka. Vinginevyo Wamasai watapata soko kubwa tu la kuuza dawa hizo.
Kuna kesi moja nilikuta Mwalimu Hassan, wanasema jamaa anamlalamikia mkewe, analala wakati wa kulala usiku analala kama anakwenda kwenye mkutano wa nini wa chama. Unajua maana yake?
Anavaa nini?
Yaani analala usiku kwenye kitanda kama anakwenda kwenye mkutano wa chama cha siasa.
Fulana za sensa.
Mkewe anasema analala na fulana imeandikwa Dr. Mwinyi mitano tena.
Sasa katika mazingira ya kawaida, pamoja na mambo fulani, wakati mwingine
Nilikuta huo ugomvi sehemu.
katika ndoa ndo nikasema huyu jamaa kama kahadithia hivyo hajakomaa. Ukikomaa kuna mambo mengine mwanamume smart husemi nje. Sio? Husemi.
Sasa si anatafuta jawabu sahihi.
Hajakomaa. Kwa sasa jawabu utalipata maskani, si uhuni huo. Hana maadili huyo.
Naam, twende Jamila.
Sasa kuna faida gani kwa wanandoa kukosoana kwa heshima?
Kuna faida nyingi. Kwanza mnaboresha uhusiano. Sio? Pili, manake katika kuboresha huo uhusiano ndiko kutakomfanya mwenzio akuamini na ajihisi yuko sehemu salama. Lakini kumkosoa mtu kwa heshima inapelekea kujiamini popote alipo, manake anajiamini na mtu dhamana wa kunifichia na kunistiria mambo yangu.
Ya, sawa sawa.
Lakini inamsaidia mtu kumkuza zaidi. Wakati mwingine tunaoana tukiwa pengine watu tunaoa wadogo ama rika moja ama tunawazidi kwa maarifa, sio? Kwa hiyo wewe unapomkosoa kwa hekima na heshima unamkuza, tunaita personal growth, anakuwa vizuri. Lakini hii inachochea upendo, inachochea huruma, inachochea kujali, inaleta manake kiwango chako cha uvumilivu kinakuwa zaidi. Lakini kubwa kuliko lote, mnakuwa ni kigezo kizuri kwa watoto. Watoto wanaona wanavyokosoana wazee wake na nyinyi mnavyowakosoa, basi watoto wale wanakuwa wema. Lakini kubwa zaidi, mnaepusha misongo ya mawazo isiyokuwa na maana yoyote. Lakini hiyo ni moja miongoni mwa approach ya stress management, kumkosoa mtu kwa heshima. Inawezekana jambo alilokufanyia linaumiza, lakini ukamkosoa kwa heshima na hekima na akirespond positive vizuri, manake ni sehemu ya therapy. Yeye atakusikiliza na wewe roho yako itatulia, hutapata msongo wa mawazo. Kwa hiyo kumkosoa mtu kwa hekima na heshima ni jambo zuri, na watu wale wasivunjike moyo, kwa maana unamkosoa mtu mkali na hivi na hivi. Wewe nenda vile mwendo wa taratibu taratibu, mwisho naye huyu binadamu anaweza kubadilika, labda awe ana changamoto
Kubadilika.
Kuna kesi nyingine hii, mwanamume jambo si jambo, nitakupa talaka yako mimi, au mwanamke kitu si kitu, naye anadai talaka tu muda wote.
nyingine za afya ya akili. Yes, hilo ni tatizo. Na hata ukimwona mtu jambo kidogo naye talaka, maana huyu mtu anashindwa kushawishi. Kwenye ndoa, ndugu zanguni, pamoja na mambo mengine, ni ushawishi tu wa maneno, wa vitendo, narejea tena wa ulaghai. Ndoa pia inahitaji ulaghai na ubazazi saa nyingine. Kuna maneno mengine ya ukweli.
Huyasikii popote.
Yes, sio unamtengeneza mtu anakuwa special, maalum kabisa, na anajua hasa mimi ni maalum kwake. Sasa kama utakuwa unafanya hivyo, mambo yanaenda vizuri, vinginevyo mambo haya yanaweza yakaenda vibaya.
Sasa mtu anatazama series anasema ndo series ndio inamfanya akae vizuri.
Tatizo nalo, na hili tatizo ambalo tutakuja kuona tutakavyoona vipi mitandao ya kijamii inavyoleta changamoto kwenye ndoa. Mume anafanya kazi muda wote, anarudi nyumbani, sio mtu akikaa toka saa 1 mpaka saa 4 nina mchezo wangu, ninakombolela, ninakombonana, ninakombolela, mtu anakuja analala, sio?
Ndio. Kombo Walawi.
Ndio pale watu wanapata muda wa kuzungumza na watu wao. Wewe unataka kombolela, yeye huko anazungumza kwenye rede.
Sasa tunapenda uhuru.
Wewe uko kwenye kombolela, uko kwenye kobole huko.
Na mimi niko kwenye Kombo Walawi.
Umenifahamu?
Maisha yanakwenda.
Maana ni kheri basi msubiri marejeo, lakini muda ule utizame. Akikwambia umpe space kwamba yeye kishazoea basi, lakini hata hivyo kwenye ndoa kuna mazoea. Watu wakishakufika kuzoeana sana, heshima inashuka.
Narejea, kadiri wanandoa wakizoeana, wasipokuwa na ubunifu, heshima inakufa ama inashuka na watu wanahisi kawaida tu.
Ndio. Tulete mada ya ubunifu kwenye ndoa.
Hamna shida, ndio kazi yangu hiyo,
Jamila, andika hiyo.
Nzuri hiyo.
ubunifu.
Mada ya ubunifu kwenye ndoa, sio wanabuni kila siku pika visheti na vileja vya mchele sijui vya nini, wajue na ubunifu mwingine.
Yes. Sasa baada hii wiki inakuja wiki ya malezi, au sio?
Ndio nataka nione kitu, kuna kitu kinakuja kama mtu anahisi kukosolewa ni udhaifu, mie labda sifai, labda mie sijatimia.
Baada ya wiki ya malezi tutakuleta ubunifu. Hapana, kukosolewa si udhaifu. Kukosolewa kama tulivyosema kuna kukuza. Lakini mtu anapokukosoa ukamsikiliza, unapata room na wewe siku nyingine anapokosea yeye akakusikiliza, asante, na siku nyingine mwambie hivyo, maana mtaenda kwa kuzoesha, kwa sababu kadri ukimwona mtu unapomkosoa mkali, hebu jitathmini na wewe unapokea vipi makosoaji yake, sio?
Ndio. Sawa sawa.
Na nataka nitumie hii approach kwa wanawake, kama nilivyowaambia, masuala haya ya mahusiano yanahitaji ulaghai. Mwanamke jionyeshe kuwa dhaifu mno unapomkosoa mumeo. Unapomkosoa mumeo kama mwanaharakati utoboi, maana mwanaharakati hasimami. Mkosoe kama kwa
Juzi ulilala usiku, nimechukua simu nimeona
mkosoe kwa udhaifu. Kwa nini tunasema watu we can say kwa ulaghai?
kwa ulaghai fulani.
Vipi siku ya ubunifu tutayasema, tuweze tukasema mada hiyo, na watoto siku wazibe masikio.
Kuna kutomondo huko, sijui kuna vurugu gani, message zinaendelea kuingia.
Anasema hivi watu Mondo.
Sawa, sasa Jamila endelea. Ili ni tupite tena message hapa.
Haya, kwa nini wanandoa wa sasa hivi wanakuwa hawapendi kukosolewa?
Kuna tatizo inaonekana kizazi chetu hichi.
Tunajua sana
Yes, kwanza kuna too much no behavior, tabia ya ujuaji. Wakati mwingine tunasoma sana si na wake zetu wanasoma sana, wanashindwa kutofautisha mipaka ya elimu na mipaka ya kuwemo ndani ya himaya ya mtu mwingine, sio? Wakati mwingine kipato nacho kinamfanya mtu aidha mume au mke, na zaidi mwanamke akiwa na kipato kamzidi mume, akili yake inamwambia I am a leader of this family, let me manipulate my husband, wache ni mimi ni kiongozi, wache ni mcontrol mume wangu. Sasa hii kumkosoa inakuwa shida.
anakutia kwenye mfumo.
Yes, hiyo nayo inakuwa shida. Wakati mwingine kuna watu wazuri, uzuri wao wanahisi kwamba mimi bwana, kwani nitashindwa kuolewa na mtu mwingine mie? Mke wangu, mambo mengine ukitoka hapo, hizo nywele usiwe kichwa wazi mwangu, kuweka hizi za mbele tujenge tu kichwa kizima. Umenielewa vizuri eh? Pengine mwenyewe maskini hapendi.
Hapa mtaani nywele kama hizi nani anazo hizi?
Au unanionea choyo kwa kuwa na nywele za Kiarabu.
Haya.
Wewe mume akuonee choyo vipi? Na manywele kila kati anayaona hakadha. Kwa hiyo hayo yanaweza kumkosesha mtu kuwa mtiifu. Lakini malezi, hii ndio nasema mara kwa mara, na ndio maana mimi niwasisitize sana jamani, ikiwezekana tuvumilie, tusiachane tukiholela huko.
Wa leo hawapendi hiyo kukosolewa ambayo alizungumza Jamila, lakini
Yes, unajua ndo kama tulivyosema maadili na vitu vingine kama hivyo.
sawa, lakini mwisho kabisa, ili ndoa iwe imesimama, namna ya kukosoa yote umezungumza, namna ya kutengeneza wanandoa kukosoana, kila mmoja akawa anahisi kwamba mimi nimefundishwa, si kukosoa kwa maana kwamba unagombwa.
Okay. Jambo la mwanzo kwanza, tutengeneze mahusiano mazuri. Mtu ambaye mna uhusiano mzuri na ukimkosoa, yes, ndio uhusiano huo, si uhusiano mzuri.
Kuna mtu anakoshwa kwenye beseni.
Unaweza ukamkosa.
Alisha hili unakubali unakataa? Kukoshwa kwenye beseni unasema ati Mwalimu Hassan anasema sio uhusiano mzuri.
Hiyo si uhusiano mzuri. Ni miongoni mwa vikorombwezo.
Mburo
Uhusiano mzuri unaonekana katika mawasiliano yenu, mnavyozungumza, mnavyosameheana na vitu.
au viroja. Sawa sawa.
Kwa hiyo jambo la mwanzo tujenge mahusiano mazuri. Jambo la pili, tuaminiane. Wenzetu wanapotukosoa tuamini kwamba wanatukosoa kwa lengo la kututengeneza. Jambo la tatu, manake nini? Tukosoe kwa lengo la kujenga, si la kumfanya mtu aonekane dhaifu ama hajui lolote.
Ndio.
Jambo jingine, tujue ndoa zetu ziko kwenye mikono yetu, na kukosolewa manake ni sehemu ya kukuzwa.
Sawa sawa.
Ukitaka ujue kwa wanaosoma Quran, Mtume si ndo kigezo chetu?
Sawa sawa.
Wa mantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha, yeye ndo ufunuo anayosema, au sio? Amesifiwa kwa sifa nyingi na yeye amekosolewa.
Katika mambo hayo ya ndoa.
Kweli.
Ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak. Kakosolewa, usiharamishe alivyokuwa hajaharamisha we nani? Lakini ukosoaji unahitaji heshima, hekima na busara.
Sawa. Asante Mwalimu Hassan.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.